Nifuateni inbox, mambo ya mabango nifuateni inbox. Chu, endelea mwanangu.
Sawa sawa mama, asante sana kwa kunipa nafasi na dakika 2 tu za kuongea hapa na shuka ili apande mwingine. Nilikuwa naomba kuongelea kitu kimoja. Tunapopokea hizi taarifa za wauaji, hebu inatakiwa tuzifanyie uchunguzi kabla ya yote, maana sasa hivi na wao wanatujengea kama hofu. Kwa hiyo tumpate mtu ambaye anatoa taarifa kwa usahihi, sio hao wanaokuja mara moja na kutoka. Pengine hao wanaokuja mara moja na kutoka ni watu wao, wanazidi kutujenga hofu ili namba ipungue kwa watu wanaotoka. Kwa hiyo tuzichunguze kwanza taarifa zao. Mimi ni hilo tu nilokuwa nataka kuliongea.
Chu, umeongea kidogo lakini ni pointi kweli. Kijana mdogo, hebu washa maiki, nataka ushuke, sipendi kutizama hiyo picha yako.
Nashukuru sana.
Karibu mwanangu. Kwa nini usingeweka flag yetu ya Tanzania ina bleed hapo kuliko hicho ulichoweka kinatisha, alafu hakina ujumbe wowote. We ni Gen Z, Gen Z wote tuna bleed hapa, tuna bendera yetu, tuna broken heart.
Nitaweka ni sasa mimi ni Mkenya.
Mwananchi, toa hiyo, toa hiyo mwananchi, tafadhali zima maiki yako.
Mimi ni Gen Z wa kutoka Kenya.
Karibu sana Wakenya wenzetu, karibu karibu, ongee.
Mi nashukuru sana kwa hiyo maandamano ambayo mlifanya tarehe 29.
Umemaliza? Kama umemaliza shuka tafadhali. Najua vile mimi nimeona mapicha ya kutishatisha wale watoto, kwa hiyo ukija na picha za kutisha siwezi, zote muda wote zinanijia usoni. Lastiboni, washa maiki. Mwenye kuchangia t-shirt, kuchangia wagonjwa, jamani, ngoja kidogo. Jamani, kwa taarifa nawaambieni bado tuna majeruhi wanapata huduma za hospitali. Kama kuna yoyote anaweza kuchangia nione inbox. Alafu kuna mambo ya matisheti, kuna mambo ya mabango ya kushika yale vya vipeperushi. Kwa hiyo tuonane inbox. Mimi siwezi nikapanda kwenye live ya Suma nikazungumza haya. Mimi na play part yangu na kule kwa Sama watu wata play part yao. Mimi nasaidia kwa uwezo wangu nilojaliwa, na huko kwa Sama na wengine wata play part. Ukileta kwangu itasaidia, ukileta kwa huko itasaidia. Kwa hiyo sio kama fulani anafanya akasema t-shirt zitatoka bure, atawapa wao upande wangu, na watu wako mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo tuendelee kutap live, na mtu anayeleta taarifa tafadhalini kwanza ikalie chini, na tunataka listi ya boycott kuanzia wamiliki wa magari, wamiliki wa daladala, wamiliki wa mahoteli, wamiliki wa maguest house town, vijijini wapi, yani wamiliki wa shule za private schools zote, tengenezeni hivyo vipeperushi tuvi boycott, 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 boycott. Mwingine Lastiboni, washa maiki.
Asante mama. Hivi tunaomba kwanza tutuongea?
Mimi naona tungeomba kwanza, nilisahau.
Asante. Asante.
Tuombe kwanza.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa muda na masaa haya. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa umeweza kutuunganisha tena mahali hapa kwa ajili ya kutafakari na kujadili na kujua namna na mwelekeo wa taifa letu ambalo linaelekea kuzimu. Ee Mungu Mwenyezi wa mbinguni, Mungu unayeishi, Mungu unayetuona, Mungu unayeweza kila kitu, tunakuomba tunayoenda kuyatenda na kuyafanya na kuyaongea muda na masaa haya yakawe ni kwa ajili ya sifa na utukufu wako na si kwa ajili ya sifa na utukufu wa mwanadamu fulani. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kasimame nasi kuanzia kipindi hiki mpaka itakapofika pale tarehe 9. Tunaomba Mwenyezi Mungu ukasimame na wananchi wote. Tunaomba Mwenyezi Mungu kaondoe roho ya uoga kwenye mioyo yetu, kaondoe roho ya uoga kwenye nafsi zetu, tukawe wajasiri na tusiwe waoga tena. E Mungu, tunakuomba katete nasi kwa njia ya upole. E Mungu, Na kila mmoja ambaye amefikiria na kusema kwamba nikitoka nitauawa. Tunaomba Mungu atujengee roho ya ujasiri, roho ya ukweli. Mungu kasimame nasi, Mungu tunakuomba. Nawe Bikira Maria, msimamizi na mlinzi wa taifa letu, tunatambua ya kwamba unaona machafuko yanayotokea katika taifa letu. Mama Bikira Maria, tunaomba kafikishe maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu. Kamwambie Mwenyezi Mungu, Tanzania inaenda kuharibika na watu ambao wameshika madaraka ambao hawako kihalali. Tunaomba Mungu kasimame nasi. Bikira Maria, muombezi wa taifa letu, tunakukabidhi taifa letu, tunakabidhi maandamano haya, tunakabidhi mjadala huu, ukasimame nasi mpaka tutakapofikia tamati. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anayeishi na kutawala daima na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Kama kuna Muislamu kama nimesema sitaki vinanda Joni. Joni, niheshimu mama yako bwana. Mnaseti vipi alafu wenyewe mko mbali na simu? Kuna muda hatuhitaji vinanda. Au muda wote wanangu tunahitajia vinanda. Mtanione huyu mama mkali, lakini kuna muda kuna vitu tunaviongea viendani na vinanda wala makofi. Hebu acheni utoto. Kuna muda kwetu tunasema piga kinanda hapo, lakini kuna muda tuna maombi tena delelelele. Tunaomba kama kuna Muislamu apande na yeye aombe, kama hakuna mimi ni Muislamu. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa uwezo wako wewe, wewe ndio unayejua kesho yetu na ndio uliyejua jana yetu. Wewe Mwenyezi Mungu muumba ardhi na mbingu, ndio unayejua dhuluma tunayefanyiwa na ndio unayeona dhuluma unatufanyia. Wewe Mwenyezi Mungu ndio umesema, Mungu wetu Allah umesema Muislamu mwanamke hafai kuwa imamu wala kiongozi mkubwa katika nchi. Tunakuomba kwa uwezo wako wewe, tuondolee huyu mwanamke katika nchi yetu, tuondolee huyu mwanamke katika hiki cheo. Hiki cheo tunajua Allah hukumjalia wewe, maana hukumpa hekima wala busara, ametumia damu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu mtoe kiongozi huyu mdhalimu kama ulivyowatoa, kama ulivyomtoa Firauni. Tunakuomba apotelee mbali kiongozi huyu kama ulivyowatoa viongozi waliotangulia wakapotea na familia zao na ukoo wao mpaka leo hawajulikani walipo. Tunakuomba utuvushe katika hili na tunakuomba utupe tunachokitaka kwa nia yetu moja. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tupiganie kama ulivyowapigania wana wa Israeli, ulivyowatoa katika utumwa wa Firauni. Mwenyezi Mungu tunakuomba damu zilizomwagika za watoto wetu iwe kafara ya nchi yetu, itoshe isimwagike tena, na iwe kinga na ukombozi katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu kitoe kikundi cha wauaji katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu wadhalilishe wadhalimu kama walivyodhalilika wadhalimu waliotangulia. Mwenyezi Mungu tunakuomba ikawe heri siku ya tarehe 9. Mwenyezi Mungu tunakuomba ukawe ushindi siku ya tarehe 29. Mwenyezi Mungu tunakuomba risasi zao, bunduki zao wageukane, wasemeane, wapoteane, wasielewane kama wale waliokwenda kujenga mnara. Mwenyezi Mungu tunakuomba wasifahamiane hawa watu, wadhulumiane kama walivyotudhulumu sisi. Mwenyezi Mungu tunakuomba wageukane kama wageukane hawa, wasiwe na kauli moja mpaka wauane wenyewe kwa wenyewe na simu zao zitoke.
Mwenyezi Mungu tunakuomba jamani, Gen Z.
Mwenyezi Mungu tujalie sisi kama ulivyowajalia waja wako waliotangulia, ukawapa ushindi na amani, na sisi tunaomba uturudishie amani yetu, utupoze mioyo yetu na ukawatie subira waliofiwa na walioondokewa na watoto wao, ukawatie subira wazazi wote waliopitia mtihani huu wa ukatili waliouliwa vijana wao, na uwapoze majeruhi. Mwenyezi Mungu tunakuomba wafanye shifaa majeruhi wetu waliokuwa hospitali, wafanye shifaa waliopata huduma na wasiopata huduma wapate huduma kwa uwezo wako, na kumtakia heri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jamani, tuendelee kupanda juu alafu tuwe wavumilivu. Uvumilivu na subira ndiyo nguzo kubwa. Serikali yetu ingekuwa wavumilivu na subira, wasingeua siku ile. Wangekuwa wanavumilia, wana hekima na subira, wasingeua. Wangetumia njia mbadala badala ya kushuti watu.
Ila wao wanataka Watanzania waendelee kuvumilia tozo. Webrami, wao wanataka Watanzania waendelee kuvumilia. Unajua kwa nini anakimbia? Kwa sababu anakataa kublokiwa, ndio maana anakimbia, lakini nimeshamuwahi. Lastiboni washa maiki. Lastiboni washa maiki yako tafadhali.
Naam, mnanipata?
Tunakupata mwanangu, karibu.
Asante mama. Basi kama tulivyotoka kupiga dua na kumwomba Mwenyezi Mungu atusimamie, awe na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho mpaka tutakapolipata taifa letu. Tusiogope ndugu zangu, tusiogope, tusiogope. Kama umeshamtanguliza Mwenyezi Mungu na una imani kabisa kwamba Mungu anatenda kila kitu, kinachokufanya uogope ni nini? Cha muhimu tukumbuke tu tunapotoka nyumbani kwetu ile asubuhi, tunapoamka tu chap, tujaribu tena kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kumwomba atupe tena ulinzi kwa mara nyingine. Tukishamuomba tuingie barabarani. Kuna mtu mmoja alisupport hapa akasema kwamba tutoke wazee. Yeah. Mimi namsupport sana. Familia zetu tulizokuwa nazo, watoto wale kuanzia miaka 12 kwenda mbele ni watu wazima wale, wanajua kinachoendelea. Tutoke nao. Atakayebaki nyumbani kama nilivyosema mara ya kwanza, wabaki tu hata wajawazito au wale wazee ambao hawawezi kabisa chochote. Ila wale wengine wote tunaona kabisa ni wazima na wanaweza kutembea vizuri kabisa. Tusiwaache nyumbani, tutoke wote. Tutoke wote ndugu zangu. Kwa hiki kilichotokea, ndugu zetu wameuawa kinyama, wamepotezwa kinyama. Kama juzi nimeona posti moja imepandisha dada Mange ya mabasi yanaelekea Moshi, yamebeba miili ya watu, mabasi zaidi ya 80. Kwa unajiuliza, na ukiangalia vijana waliokufa ni vijana wa 2002 kwenda mbele mpaka 2010 na ngapi, kuna 10. Sasa unashindwa vipi kutoka nje ndugu yangu? Unashindwa nini? Mimi nakumbuka tarehe 29 nilitoka, nilimwomba Mwenyezi Mungu, nikamwomba Mungu, japokuwa nina kizazi kinanitegemea nyuma, bado mimi ni kijana mdogo natoka, lakini naomba uninusuru uhai wangu. Lakini Mungu akanilinda. Ninavyoongea hapa sasa hivi, kama nilivyoeleza mwanzoni kwamba mimi ni mlemavu sasa hivi wa miguu, nilipigwa risasi hizo mbili, lakini sitochoka kuhamasisha wenzangu watoke. Lazima tutoke kwa wingi, lazima tutoke, tuweke nguvu zaidi mijini, kwenye miji mikubwa mikubwa hii, watu wawe wengi, na sio kwamba kwenye miji tu, hata vijijini tujaribu kuhamasisha wale walioko vijijini wote watoke. Tuna magrupu mengi sana ya nyumbani kule vijijini tupotoka, tujaribu kuhamasishana kutuma taarifa. Grupu kama linazuia usitume taarifa, wewe jaribu kuforce tutuma taarifa tu, na ambaye ataisoma ataiona na ataona kabisa kwamba kuna kitu kinachoendelea kufanyika tarehe 9, lazima atatoka. Kwa hiyo ndugu zangu, vijana wenzangu, wazazi wangu, wadogo zangu, na wahamasisha na waomba tena na tena, tusikubali zile damu zilizomwagika zinatudai sisi ambao tuko hai sasa hivi. Waliokufa wanatudai sisi, kana kwamba walikuwa wanatetea kitu fulani. Kuna mmoja aliandika hadi barua kabisa akasema, jamani, mimi natoka nikifa nina hiki na hiki na hiki na hiki, naomba mpaka mtoto wangu apewe jina la mtu fulani, sitomtaja. Kwa hiyo tuangalie ni namna gani wale watu waliojitolea, tuangalie ile miili ambayo yote imeenda chini, alafu jiulize, je, mimi naeka ndani, mimi ni mwema sana? Au mimi ndo wale wale akina CCM? Huyu mama kashatuona si kama matahila, hatuna akili. Yaani anaona kabisa alichokifanya sio. Lakini anaenda kujiapisha. Jamani, tusifike huko wapendwa, tusifike huko ndugu zangu. Tujitahidi sana, tusiwe waoga. Yaani uoga ni kitu ambacho kinateteresha sana taifa. Bila kuwa na maono taifa linaanguka, na sisi tumeshaona maono mbele, tushaona maono mbele. Sisi ndo tunaenda kufaidi baadaye. Ukiangalia viongozi walioko bungeni wote waliochaguliwa, sijui manini au madude gani, wote ni wazee. Sisi vijana tunatengenezewa taifa gani? Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu, tujitahidi sana, nawaomba sana, chonde chonde, fanya ufanyavyo, cheza uchezavyo. Mimi sitaweza kutoka kwa sababu ya tatizo nililowaambia limenipata, nitakuwa ndani, lakini mimi nitatumia nguvu yangu mimi kuhamasisha watu watoke.
Usitoke Lastiboni, usitoke. Usitoke.
Ehe.
Alafu nakuomba nione inbox.
Naam.
Nitafute inbox. Lastiboni, nitafute inbox nikutumie angalau hata pesa kidogo.
Sawa mama, sawa sawa. Naam mama.
Nitafute inbox mwanangu. Usiache kunitafuta.
Sawa mama.
Unajua nimeumia sana.
Sawa mama, sawa.
Mungu akulinde.
Ndio, ndio.
Pole sana.
Amina, nashukuru sana.
Ona mtu kaumia miguu na bado anasema jamani tutoke.
Asante sana, asante sana.
Ah, halo.
Kwa ndugu zangu, hayo ni ya kwangu. Naomba tujitahidi sana, Tutajitahidi sana tukazililie zile damu zilizomwagika. Asanteni.
Asante sana Eligrani. Eligrani ongea, malizia, sijui unataka kuongea nini na wengine ongea.
Nataka tukuambia watu kwamba Lastborn ni mmoja kati ya wapambanaji ambao tulikuwa nao since muda mrefu. Kwa watu ambao hawafahamu, wanaweza wakawa wanachukulia hivi vitu ni virahisi. Tuna watu ambao tuliwapoteza, wengine ambao ndo kama kina Lastborn ambao wenyewe wamepata majeraha, wamepata changamoto. Tunaomba tuendeleze ile kampeni ya kwamba tuendelee kuwachangia wale ndugu zetu ambao tulikuwa nao ambao wako hai lakini pia wamepata changamoto fulani. Bora sisi ambao tulinusurika, lakini kuna ambao wamepata matatizo kama hayo. Tutaendelea kufanya kampeni ya kuendelea kuwachangia kwa ambao tuko tunafahamu.
Mbona Eligrani mimi nilisema, alafu niliwaambia vijana wanifate inbox, na nilikuwa nikiomba mchango hapa naupeleka kwa mtu husika, lakini huyu mimi hakunifata.
Lastborn, mama Lastborn alikuwa bado haja recover. Alikuwa bado haja recover. So unajua kuna wale watu pia bado walikuwa na zile trauma, hata kurudi kwenye mtandao ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo ni kati ya wale watu ambao walikuwa bado hawajarudi kwenye mtandao. Kwa hiyo tuendelee na hiyo kampeni yetu kwa watu ambao tulikuwa nao kuanzia mwanzo tunaofahamiana.
Na naomba Eligrani, naomba sana imizeni watu kuchanga, walete kwangu kwa usalama wa simu zao na namba zao. Aseme tu kiasi hiki nataka apewe fulani, mimi huwa natoa.
Sawa.
Nimeshafanya vitu vingi, siwezi kuongea hapa nani nimempa, nani nimepeleka hospitali, nani kafanywa operation. Kwa sababu kuna wengine walikuwa hata hawapandi hapa juu, lakini wameshutiwa, hasa watoto kutoka Mbagala huko. Halo, kuna vijana wameumia vibaya sana. Nyinyi. Tuendelee kutap live. Nifuate inbox mwanangu Lastborn, tutasaidizana.
Kwa hiyo ndio hicho tu, ndio hicho tu ambacho nataka kusema. Ya, ndio hicho tu ambacho nilikuwa nataka kusema. Na kwa wale wengine ambao bado hatujui, kuna watu bado taarifa zao hatuna, tuendelee kuzifuatilia tujue. Kuna wale wapambanaji ambao hatuelewi kwamba wako wapi, aidha walifariki au walipata changamoto. Tuendelee tu kutafutana hivyo hivyo, maana kuna watu wengine, mtu akija, kama unamkumbuka mtu yoyote aliyeko kwenye platform, endelea kucomment hapo chini ili tuendelee kufuatilia taarifa zake kwamba yuko mahala salama au la.
Nilitaka kumwambia Lastborn naomba unitext kwenye inbox yangu.
Hizo listi za wapambanaji, mimi nina vijana kama wale waliokuwepo, mfano screenshot, gram touch C666 ya aliumia, amepata matibabu, yuko vizuri na anapanda kwenye live. Kuna vijana wengine ambao walikuwa hawapandi hapa kwenye live, walinitafuta inbox, sikuwaamini, lakini niliwapigia video call nikaona kweli majeruhi na nimewasaidia. Boke yupo, tuendelee kuwaombea, ni katika wale wahaini waliokamatwa, muhaini mwenzetu huyo Boke. Na wengine nimewasafirisha, siwezi kusema nani na nani nimemsafirisha, lakini nimeshasafirisha vijana, nimewatibu na wameomba mama kutoka Dar kwa sababu hali walifanya kama walipata trauma, wakawa nahisi watafanya chochote. Kwa hiyo nimeshawasafirisha vijana wengine. Mtanzania alikuwepo hapa sasa hivi, tuendelee basi One Love alikuwepo na live alikuwa anawasha, na jana naona pia alikuwa live.
Kuna mtu alikuwa anamuulizia kaka mkubwa, kuna mtu alikuwa anamuulizia kaka mkubwa, nahisi ni jama sijui.
Kaka mkubwa msimtaje tena, kaka mkubwa ameondoka jamani.
Scorpion, masuala ya Boke kwenye live hayatakiwi. Sawa? Eh?
Kwa sababu ni kesi ambayo ipo, ngoja nikwambie hii kitu kila siku naongea ase situlia basi.
Mimi nimekuelewesha. Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Hapana. Hapana, mimi nimeshakuambia inatosha. Iishie hapo hivyo. Yupo yuko kwao. Basi imeisha.
Alafu sikiliza we, sikiliza kwanza, sikiliza. Sikiliza wewe, usijifanye wewe ndio una uchungu sana na Boke kama sisi wengine hatuna uchungu bwana.
Unamjua unamkozi trouble ngapi mpaka sasa?
Hebu tulia kwanza. Si ushaongea? Si ushaongea? Si basi. Yaani unajua kuna siku ulimwataki sana Auntie G mpaka akakwambia tuheshimiane. Tuheshimiane bwana.
Kweli nimekosea au unaona nimekosea? Tulia sasa. Watu wanauliza. Alafu huyo Boke anahitaji msaada wa mawakili. Mnajua ni watu wanatakiwa kuchanga au naongea tu? Wewe vipi? Mnajua kama kuna mawakili wameenda?
John, naona umewashusha wote. John, okay. Sijui kama watu mnasikia.
Tunakusikia, unaweza kuendelea.
Tuachane na hizo habari, tuendelee, tuna vitu vingine.
Disemba tunaanza kuchambana shwari jamani.
Okay. Watu wana hasira jamani, tupunguze hizo hasira kwa sababu watu wanapitia vitu vingi.
Unajua watu hapa ni kama wanakuja hapa yani ni kama sijui nisemeje. Nyie kujeni hapa na taarifa muhimu za muhimu, pandeni hapa mtoe mawazo yenu mazuri. Sasa mnakuja hapa mnaanza kuchambana chambana mambo, mmekutana kwenye level za watu wengine, mnakuja hapa mnaanza kuchambiana chambiana hapa. Mimi kwa kweli sifurahii na hilo jambo.
John, naweza kuongea kidogo then nikashuka?
Nilikuwa na kitu cha kuongea hata mimi kimoja kama nitapata nafasi.
Naomba niongee mara moja then nashuka.
Joe, ngoja aongee nani hii, aongee Gen Z tumalize.
Okay, asanteni.
Ni sawa, ni sawa, unaweza endelea tu.
Okay, asanteni. Mimi nilikuwa napenda tena kushauri na kusisitiza jamani, majezi tuliokopo nchi za nje kwa sasa hivi tusisafiri. Tusisafiri, tubaki mpaka tutakaposhika nchi yetu mkononi. Nchi yetu itakaporudi kwetu, tunaweza kurudi nyumbani kusherekea na wenzetu. Ila kwa sasa hivi natoa angalizo, na hili limetokea kabisa, sio nimeambiwa wala sijapata habari kwenye mitandao. Limetokea kwa ndugu yangu aliosafiri, na mimi ilikuwa ndo wiki hii nasafiri, lakini alipofika airport kakamatwa, pasipoti yake kanyang'anywa, kapewa barua tu na then kapelekwa Wizara ya Mambo ya Ndani kwa mahojiano. Kaangaliwa ni muda gani alioishi katika hiyo nchi, wakamwambia nyie ndo mnayechochea uhalifu na nyie ndo ambao mnatuma hela kuhamatanisha uhalifu uendelee, maandamano yaendelee. Wanayeruhusiwa kuja na kutoka ni wale labda mfanyabiashara anayekuja kukaa wiki moja, anachukua mzigo wake anaondoka, lakini sio tulio kama miaka nchi za nje. Usirudi nyumbani kwa sasa, wanakuchukulia pasipoti yako na hawarudishi, na wanaangalia una kiasi gani cha pesa. Hii sijasikia kwa mtu wala sijaambiwa, hii ni kweli kabisa. Jay-Z tulioko nchi za nje, tusubiri tuendelee kupambania hivyo nchi zetu kwenye mitandao. Wenzetu wakishashika, tukishashika nchi yetu mikononi, imerudi kwa usalama, tunaweza kurejea majumbani kwa shangwe na kwa furaha, kwa sababu tutakuwa tumeshachagua viongozi tunayowataka, tumeshawaweka wale tunaoona ndo sahihi kwetu, tumeshawaondoa hawa maboko haramu, tumeshamuondoa huyu shetani na wafuasi wake wote, tutakuwa tumeshamuondoa kwenye kiti. Kwa sasa hivi tumuache atambe kwenye hicho kiti kilichojaa damu. Mama amekunywa damu mpaka zingine amezihifadhi bado, lakini hatosheki, bado anaendelea kufilisi nchi, bado anaendelea kuiba, yani kaiba mpaka na paka, lakini bado mama ariziki. Kwa kweli ni mama, unajua mama siku zote ni mama, anaweza kukaa akaita watu wake, kaeni chini tuongee, lakini huyu mama sio mama, kamzidi hadi shetani mwenyewe ana imani kidogo, kamzidi. Kwa sasa hivi tuna machungu, tunajua tumepoteza ndugu zetu, wameondoka, wapendwa wetu tuliowategemea, vizazi vyetu vya baadaye wametuacha kwenye majozi. Ila kwa sasa hivi tutulie, tutulize mioyo, tumuombe Mwenyezi Mungu, tutoke kwa wingi hiyo tarehe 9. Tumuombe Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu atusimamie kwa hili.
Wewe unatoka au?
Hili ndo, kwa sababu hili ndo la kwetu la mwisho. Hiyo tarehe 9 ndo chansi yetu iliyobakia, tutakuwa na chansi nyingine. Tarehe 9 ndo chansi yetu, na hiyo tarehe 9 ndo inapaswa tutoke wote kwa wingi, sio Jay-Z vijana tu, bibi babu, mshike bibi yako mkono, babu yako mkono, muongoze kwa amani kabisa na kwa furaha, mkiimba hata nyimbo za vijijini vyenu, mkiimba zile nyimbo za shangwe, zile vigelegele vya shangwe, yani kwamba shamba tulilolima leo tunaenda kulivuna, matunda tuliyoyapanda shambani yamekwiva, leo tunaenda kula na wazee wetu kwa amani. Yani sasa hivi ya maandamano Tuwashawishi wazee wetu wasisikilize mitandaoni, wasisikilize habari wanazoambiwa maandamano sio ya amani. Maandamano haya ni ya amani, tuwazidi kuwapa moyo na nguvu wazee wetu.
Kuja kukuambieni dakika moja, nashuka na sitapanda, na kama nimewakosea mtanisame. Bye.
Jamani, maandamano yetu yawe ya amani, ya upendo, tupendane, tusigombane sisi wenyewe kwa wenyewe. Hichi tunachokipambania ni sisi wote, ni taifa letu lote. Tusikwazane, mioyo yetu tusimruhusu mtu akatukwaza. Mama Scorpion, usishuke, we ni mama yetu, unatuongoza. Wasaa yapo utapokea maneno.
Pana, kwa sababu iko hivi, Boke kapewa kesi sawa sawa na Nifa. Hivi tuwanyamaze, tusiwazungumzie? Mbona Nifa watu wanamzungumzia atolewe?
Mama Scorpion, upo sahihi, upo sahihi kwa, lakini
Kuna siri tena, kuna siri tena. Kwani tusiwachangie? Kwani tusiwasaidie? Kwa nini mtu alafu kwa nini mtu anafoka?
Mama Scorpion,
Hata mimi mtu mzima alimfokea Auntie G, ndo kisa Auntie G hataki kupanda saizi kwenye live nyingine. Mimi mtu mzima na sipo hapa kwamba kwa ajili yangu, nipo kwa ajili yenu.
Mama Scorpion, tunatofautiana upeo.
Jamani, nipo kwa ajili yenu. Sio kama sina uchungu na Boke, si kwamba sina uchungu na Boke.
Tunapokuwa tunaongea jamani, tuwe tunapeana basi muda, kwa sababu mtu unaongea muda mrefu, unaongea masaa sijui masaa mawili unaongea peke yako.
Mimi nimekuja kuambieni tu kama mnaona nimewakosea, maana kuna wengine huyu mama Scorpion
Sasa inakuwa
Hujatukosea.
achunguzwe, msipate tabu ya kunichunguza. Nitatoka kwenye live zenu, sitapanda
ongea machache ya umuhimu, watu wengine
Usitoke.
na nitaacha ili muendelee na live zenu kwa amani.
wapate nafasi ya kuongea.
Mama Scorpion, usitoke, siache mtu mmoja asikukwaze. Wewe endelea kutetea nchi yetu.
Amenifokea hii live ya pili, unajua kanifokea kwa zuu mpaka Auntie G akamwambia huyu mama mtu mzima. Hii mara pili, kwa nini ananifokea? Eti usimtaje kabisa Boke. Kwa nini amekufa? Kwa nini tusimsaidie? Huyu vipi? Anaona na mapenzi sana yeye kuliko sisi.
Mama, mti wenye matunda siku zote ndo unaipigwa mawe.
Ah, Boke mimi mwenyewe ananiuma.
Mama, mti wenye matunda ndo unapigwa mawe.
Kwa
Msaada wako wewe unawatolea watu, mtu mmoja asifanye kwamba ukakata tamaa.
Taarifa, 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 taarifa,
Mama, usikate tamaa.
Scorpion, mi naomba jamani, dada Scorpion, mi nitakufuata inbox nijue Boke tunafanyaje.
taarifa, taarifa,
Boke mi mwenyewe ananiuma sana, huo
taarifa.
Mimi pia mama wangu kwa Boke nitakupatia, usikate tamaa.
ndogo Boke mimi ananiuma.
Kuna mwenye taarifa, mwenye taarifa.
Boke lazima tumuongelee. Boke tumekesha naye, kwa nini tusimuongelee? Hatujaongelea kesi ya msingi, tunaongelea kwamba Boke yuko sehemu fulani, Boke anahitaji msaada, kuna shida hapo. Mi sijaona kama amekosea kumwongelea Boke. Humu lazima tujuane, kuna watu ambao hatujui wako wapi. Kwa hiyo endapo akiwaorozesha, akiwasema kama wanahitaji msaada wasaidiwe,
Najua kila kitu cha Boke na namjua mpaka nani anamsimamia Boke, na nimepewa taarifa Boke anasema anaendelea vizuri, yuko very strong, kaambie Gen Z, lakini sijaja kusema hapa, nimenyamaza kimya. Boke yuko very strong,
na atatoka na tutashinda.
yupo na East Africa. Eti usiwataje kabisa, usiwataje. Vipi tusiwataje? Hawa ni wapambanaji, hawa ni washindi jamani, hawa ni mahero.
Tumekesha naye huyo mtoto, tunakesha naye.
Naumia sana mtu akijifanyana uchungu sana na watu hivi, anajua mimi na kesha, anajua mimi na taarifa gani? Huyu vipi? Hebu tuendelee kutap live hapo, tuendelee kutap live. Mimi ni mama Gen Z, nakubali yote mnaoniambia, nichunguzwe, sijui mkali, sijui nini.
Nimesikia Mama Scorpion, nimesikia unamtaja screenshot.
Endelea kutap live hapo. Ila we George umenishusha, umenikosea sana heshima.
Mama
Mimi sikustahili
Dada Scorpion,
Jay-Z,
kushushwa.
dada Scorpion, tulia basi.
Mama Jay-Z,
Nani yupo huyu?
Mama Jay-Z.
Screenshot yupo, yuko salama,
Screenshot yupo, ndo nilikuwa natoa hiyo taarifa. Screenshot yupo, DJD yupo salama, DJD alishutiwa.
yuko salama,
Sasa hivi vitu vina siri, eti tusiseme. Screenshot yupo,
yuko salama.
DJD yupo salama. Hao ni watoto wangu wote. Nilimkosa tu huyu Lastiboni na nimemwona hapa, ndio maana nimemwambia njoo inbox. Niliwatafuta wote na wote najua nimewasaidia vipi, niko nao vipi, na ndio hapa nilisema kuna wengine nimewasafirisha, lakini sitaji nani na nani.
Sawa.
Mtaona na watakuja kwenye live. Mbona mnaniona kama mi mama ambaye sina uchungu wanangu? Hebu niheshimuni basi, hata kama sijakuzaa. Niko hapa kwa ajili yenu wanangu. Nachangisha hivi vimchango, situmii mimi, nawapa au mnaowataja. Ziwasaidie, wameumia wengine.
Hebu basi mniheshimu. Hizi kelele zote nazopiga napiga kwa ajili yenu vijana. Mimi ni mzee, mtu mzima. Basi hata kama nawakwaza nivumilieni. Unanifokea, mnani shoot down kwenye live zenu. Mimi nina uwezo wa kuwasha live yangu wanangu. Tena nina wifi yangu ndani na nitakaa 24 hours maana nina simu tatu. Nao uwezo huo. Lakini kuja kwenye live zenu kukuheshimuni tu. Nitatafuta mtu anifundishe jinsi ya kuendesha live na nikapanda live. Mnanikwaza wanangu, mnanikosea adabu. Mimi niko hapa na nilikuwa nalia kama mwandazimu kwenye hizi live, natafuta watu. Naingia inbox natafuta watu. Leo mnanifokea tusimtaje kabisa fulani, usimtaje. Kwa nini? Kwa nini tusimtaje? Wakati yuko ndani anahitaji kauli, anahitaji tu hata asikie, na maana akitoka hata siku moja mje kunizungumzia kwenye live zenu. Haifai hivyo. Hakuna siri kwenye hii kesi ya uhaini bwana. Hakuna siri tena. Nawapenda, msinione hivi na uchungu. Hebu atafuteni hao majeruhi walioumia, nani aliwafuata inbox, nani kasimama nao, hata watawaambieni. Na nina uwezo wa kukaa kimya, nisije kwenye hizi live wala sipungukiwi kitu. Nimewasamehe, lakini kama mama huwa na tabia moja, mimi ni scorpion.
Mama Jezi, Mama Jezi.
Nyamaza tafadhali, mimi ni scorpion.
Mama, nataka nikazie hapo, nataka nikazie.
Ukiniuzi naongea namaliza. Ukiniuzi na tabia hiyo. Acheni niongee nimalize, tumalizane, nimeshawasamehe. Tusameheane, tuvumiliane, mlengo wetu mmoja. Mlengo wetu mmoja, tuvumiliane jamani. Sina nia mbaya ya mtoto wa mtu yoyote. Mimi sina mtoto wa kiume ambaye kashutiwa. Mimi sijazaa mtoto wa kiume. Nipo hapa kwa ajili yenu Gen Z. Mimi sigombani, ila nakasirika mtoto mdogo akinishoot kunifokea. Mimi ndivyo nilivyo by natural. Nawapenda sana. Endeleeni, endeleeni, endeleeni kutap tap live. Kwa sasa hivi sitaweza tena kuendesha Clubhouse wanachangisha. Sasa kama Clubhouse wanachangisha sawa, tumekubaliana. Lakini mtu mfano anakuja, jamani mimi nataka kumsaidia Boke, tunyamaze. Hebu tuache hizi mada, tufanyeni zimekwisha. Endelea kutap tap live. Mimi natoka sasa hivi kwa sababu mmenitoa katika reli. Mmenitia unyonge vijana, kwa sababu mimi sio mama yenu, sina haki ya kuongea.
Usitoke, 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 usitoke.
Na John umenikera, umenishusha, nimekasirika. Kwa nini unishushe?
Mimi nimekushusha kwa ajili ya kupunguza jazba.
Samahani John kama nimekukera, na nina uwezo wa kukataa kuja kwenye live yako. Asante sana, nimekuelewa na nimekusamehe. Nimeyabeba yote hayo. Asante sana, nawapenda sana. Natieni katika akili yenu kwamba niko hapa kwa faida yako wewe kijana. Hii kelele yangu nayopiga niko kwa ajili yenu wanangu. Kwa ajili yenu wanangu. Narudia tena, nipo hapa kwa ajili yenu wanangu, si kwa maslaha yangu, kwa maslaha yenu. Ni mama wa kwanza aliyepanda katika live na kujitambulisha, mimi ni mama, nitasimama na Gen Z. Ni mama wa kwanza katika hizi live. Sijawahi tu kusimamisha live, ni mama wa kwanza. Waulizeni walioanza hizi live mwezi wa 4 wa 3. Hawa wengine wamekuja juzi tu, walikuta tayari tumeshakueleza nondo. Watu wamekuja walizania live ya kwanza ya haya mapambano ni ya Boke. Boke ilikuwa ile live ya 3. Tayari huko tulishatoka. Sasa tuheshimiane, na nawapenda sana.
Mama Scope, Mama Scope.
Nawapenda sana. Na uwezo wa kuwasha live nao. Lakini kwa nini nakuja kwenu wanangu? Lengo letu ni moja. Mlengo wetu ni mmoja. Asanteni sana, kama nimewakwaza mtanisame. Bye.
Nakazia kidogo hapo. Nasikia jamani?
Subiri kwanza, subiri kwanza usikazie.
Na taarifa kidogo.
Subiri kwanza usikazie.
Na taarifa.
Subiri kwanza usikazie. Subiri kwanza.
Wait, wait, dakika 5 nataka
Mama, mimi subiri kwanza bro, subiri kwanza.
Kusikia taarifa.
Utaendelea. Mama, nilikuwa naomba kitu kimoja ili tuone kama umetusamehe, ungeendelea kubaki kwenye live ili watu wajue kama umewasamehe. Watu wamekosea na kuna watu hawaelewi. Jamani, tunawaambia kila siku. Sifa za sisi Scorpions, sisi nge huwa tuna panic haraka.
Siwezi kuongea sasa hivi na bleed, natoka damu za pua. We, nimepanic, natoka damu za pua. Nitarudi baadaye.
Sawa, lakini tunaomba mama usituache, usiondoke, maana ukisema unaondoka kuna watu watakuwa hawana uelekeo wa kwenda. Yaani kuna watu jamani, inabidi muwe mnaelewa namna ya kudeal na kila aina ya watu. Scorpions huwa tuna panic haraka, lakini tukishaongea huwa tuna clear kila kitu. Kwa hiyo tunaomba tuende, tunawaombea msamaha waliomkosea mama. Mama aendelee kuwasamehe, tutamfuata inbox, atarudi tu, atakuwa ata calm down. Kwa hiyo tuendelee.
Okay, John, taarifa. John,
Karibu karibu.
okay. Tunatakiwa tuhamasishe, tu concentrate na swala tulokopo nalo. Mama Scorpion ni mmoja mwanaharakati mzuri sana John. Kwa hiyo tujitahidi, hawa ni watu wazima, sisi ni wadogo. Kwa hiyo tunapo meet nao, tunapowakejeli waga panic inakuwa juu, wanashindwa kucontrol motion, unakuta anatoka anaongea sana. Ila issue kubwa hapa tuko kama 500. Challenge ifanyike juu ya mahusisho ya maandamano. Langu ni hilo tu jamani. Tupush.
John, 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 John,
Tutengeneze challenge kwa mnaweza challenge mfanye.
John.
Naam, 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 naam.
I say, yani unajua CCM wakija wakitukuta hapa tunarumbana sisi kwa sisi, wanajisikia raha sana eh. Kwa hiyo
Najua hivyo na ndio maana nikawashusha wote. Mimi nilikuwa nimekataa hilo swala kwa sababu watu wanakuja hapa wanaanza kunini kujibizana maneno.
Nachotaka kuambia nyinyi wanawake, nyinyi wanawake nyinyi msichanganye kabisa. John, zima maiki kidogo. Mbona sisi wanaume hatugombane hapa kila siku? Ni nyinyi tu, nyinyi tu, nyinyi tu, nyinyi tu. Heshimuni huyo mama, ni mama yenu akuwazaa huyo, ni mama mtu mzima. Halafu huyo mama tumeanza naye toka sijui mwezi wa ngapi huko eh? Mnakuja, mimi mwaga namwangalia sana yule dada yangu yule Access yule. Yaani kuweni na discipline bana, msijione nyinyi watukufu sana, mnataka kuabudiwa sana. Nyinyi wanawake nyinyi, yani nyinyi, hebu hapa tunakomboa nchi. Msituletee hizo habari nyinyi wanawake nyinyi. Mbona sisi hatugombani hapa wanaume kila siku hapa? Nyinyi ni nyinyi tu majungu hivi, huyu kasema hiki, huyu anakuja na hiki. Oya msituvuruge. Tunawategemeeni sana nyinyi wanawake. Nyinyi ndo dunia inawaangalia. Nyinyi hata tukiwatanguliza hawezi kupiga shaba ovyo ovyo. Ila sisi wanaume, mmeona waliouliwa wengi ni wanaume. Tunawategemeeni nyinyi, msilete chuki hapa. Tuko kwenye vita dhidi ya lichama fulani la kijani linalotukunyia damu za vijana. Sasa mnakuja hapa wanawake mnapiga midomo tu nyenye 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 nyenye, huyu hivi, huyu hiki, huyu hiki. Alafu kitu msichojua, hawa watu wa CCM wanawatumia wanawake kuwaleta hapa. Wengine, baadhi ya wanawake wengine ni maafisa usalama, mapolisi. Wanakuja hapa kutupiga kabobo, wengine wanataka tuamini sana, wanatuletea mambo ya kijinga hapa. Wakikuta tuko live, labda tuko watu 1000, watu 500 kama hivi, wanaleta taarifa hapa za kutia hofu. Utasikia sijui majeshi yameingia, sijui mizinga imefanyeje. Nyinyi wanawake nyinyi, unajua sisi tuko smart sana, sisi tuko smart. Msituletee habari za magomvi maugomvi hapa bana. Jeshimuni. Na huyo mama Scorpion na yule Uncle Sama ni watu wazima, yani ni watu ambao hawataki tuwa challenge. Ukimchallenge mama yule ambaye yuko kwenye upande wetu, basi ni dhahiri hata mama yako nyumbani unamchallenge. Ukimchallenge Sama, maana hawa watu wazima hao hawanaga lugha mbaya kabisa hata kidogo. Sasa mnapokuwa mnakuja hapa kuchallenge challenge mtu na miaka 20 na kitu, unamchallenge mtu mwenye miaka 50, una nidhamu kweli wewe? So mchallenge Samia kule, challenge wakina Baba Levo kule wanao, wakina Mwijaku wanaotutafunia mali zetu, wakina Kaspur. Hao ndio watu wa kuchallenge hao, hao ndio watu wa kusema nao hao, wajinga wajinga wanaotafuna mali zetu hao. Vipi bana, mnatuletea habari gani hapa sisi? Na tunakaa hapa maugomvi ugomvi, tumekuja kusuluhisha kesi, mwisho wa siku kesi hii live ije iwe live ya kusuluhisha kesi sijui mpaka za ndoa. Mtatuletea hadi kesi za ndoa hapa nyinyi. Tuendeleeni blaza. Blaza, mimi nimepanda tu kwa uchungu kwa ajili ya mmemkera yule mama. Tuendeleeni. Asanteni.
John, naweza kuchangia kidogo?
Hello, naweza kuchangia kidogo?
Karibu karibu.
Changia, tunakusikia bwana, ongea.
Ah, okay, asante asante. Yep. Nilikuwa nimepanda hapa, nilikuwa niko Clubhouse ndugu zanguni, nikapewa taarifa kwamba kuna information hapa inaongelewa ya kwamba sijui basi za Kilimanjaro zimebeba wanajeshi nini na nini. Ah, nikasema ese information, hemu acha nifuatilie deep, nikabidi nipigie ofisi. Nikapigia ofisi, information niliyopata kutoka ofisini ni kwamba basi haikubeba wanajeshi, basi ilikodiwa kubeba wale polisi wa CCP kuwaleta Dar es Salaam na Dodoma kwa ajili tu ya
Nimeishusha hiyo takataka, mwingine aendelee. Kasa kama ilikodi mapolisi, mapolisi si ndo hao wameua. Toa pumbu zako nyeusi hapa.
Jamani, tu tap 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 jamani, tutume makopa, live inashuka.
Habari zenu.
Karibu hapo. Masisi ya mbona wengi sana hapa jamani.
John, naweza ongea?
Watu wengine mnisaidie kuwapiga nyundo hapo
Hapo gari karibia 300
Host, host.
chini.
anasema ilikuwa ni polisi walikuwa wanaenda Dar es Salaam.
Sasa polisi vipi wakati wengine wamekuja hapa wakakwambia kwamba walikuwa ni wanajeshi?
Mwambia toa makopo yako hapa, wewe tunakutoa huko sisi.
Hizo harakati huko si hatutaki.
Tuendelee na pointi,
Yaani sisi
Wameua watu,
tuendelee na pointi.
tunataka nini, taarifa za uhakika.
Ashakura za kichwa. Hassan hujakaribishwa, zima maiki.
watu
Zimeni maiki hapa hapa. Magufuli karibu.
yaani watu wengi.
Mapambano bwana, hatuogopi jeshi, hatuogopi nini, tumeshajisacrifice kufa. Wenzetu waliokufa walikuwa hai kama sisi, hata sisi tukifa ni sawa tu. Wasitutishe na jeshi, wasitutishe na polisi, haturudi nyuma. Sisi wasenge tukaliwe tu vile wanavyotaka kutukalia, kwani si ni vigoda ise? Hatuwezi kubaliana na ujinga kama huo. Wakae wajichague wenyewe, wajiapishe wenyewe, alafu waje watukalie tena huku mtaani. Kwani Tanzania ni yao peke yao? Sasa sisi ni wananchi bwana, tunataka kuishi maisha kama wanavyoishi.
Basi tuachane tuendelee na mada yetu, tuendelee na mada yetu.
Hawatatukalia wala hatutataka ujinga. Hatutataka ujinga wala upumbavu. Tarehe 9 kama kawaida, maandamano yetu sasa tuyafanye ya amani, ndio yasilete tafrani ya kuonyesha kwamba tunaharibu miundombinu yoyote. Yaani tufanye maandamano yetu ya amani, endapo ndo mjinga atakayejitokeza kupiga raia risasi tumuone ni nani, kama ni mwanaume asilimia ngapi. Kwa hiyo tarehe 9, ndugu zangu, tutoke,
Rajabu, Rajabu, Rajabu zima maiki. Rajabu zima maiki.
tusiogope chochote. Tumeshaandika barua kwa vyombo vya kimataifa vya kutufanyia ulinzi kwenye maandamano yetu. Mr. Abili anaendelea kutufundisha jinsi ya kuwa na kutuwekea ulinzi zaidi tukiwa kwenye hayo maandamano. Kwa hiyo tusiogope polisi. Nyie polisi vibaka, nyie wasenge mnalipwa 300,000 400,000, hapo ndio ina wasumbua, mnaua watu hapo, mnaanza kusumbuliwa na spiriti za watu. Mbona msimpe Samia bunduki aje barabarani atuue tumuone? Nyie ndo mnatumwa. Kwani nyie ni wasenge aje? Kwani hamna akili? Mnamlindia mtoto wa mtu mali, mnamlindia mtoto wa mtu maisha ya superstar. Nyie mnaishi kuvaa sare ya uniform kama watoto wa shule asubuhi mpaka jioni na kubebana na bunduki begani hapa kama wapumbavu. Kwani hamwezi kufanya revolution mumgeuze mtu kichwa chini miguu juu na mnaua ndugu zenu kwa ajili ya mtu mmoja? Sasa hivi Abduli yuko Dubai, wewe uko Dubai, Abduli anaogelea huko, anakula anachotaka, wewe uko Dubai wewe. Kazi kubeba bunduki na kuvaa sare hapa kama mtoto wa shule. Shame on you. Hatutaki ujinga. Na si kwamba eti tumenyamaza kwa hichi kipindi mpaka tarehe 9 mfikirie kwamba tunaogopa. Hata kama mnanyofoa nyofoa tu huko mtaani, hiyo haitutishii na wala hatutanyamaza. Msijibabaishe mkifikiria kwamba eti mnavyonyofoa nyofoa watu huko mtaani ndo watu watakosa kutoka. Hao mliowawekea kesi za uhaini wote mtawatoa mbona kwa lazima? Yaani sio hiari wala ombi, mtawatoa wote kwa lazima. Kwani nchi imekuwa mtu akiongelelea haki ni mhaini? Mtu akiongelelea mada za msingi za kukomaza demokrasia na kukomaza uchumi, vijana tupate ajira, tujiajiri na tusidhulumiwe na TRA, imekuwa ni hoja ya kutuwekea kesi za uhaini. Kwani mahakama nyewe wanasheria wapumbavu mlioingia kinyume na sheria, Ndo mnaenda mahakamani, hata hamsomi sheria inavyotakiwa, mnasoma ujinga mtupu ambao hauna miguu wala vichwa. Vijana wenu wadogo wameumia, watu wameuawa, wamefanyiwa ukatili wa kijinsia, alafu bado tu mnaendelea kurundika watoto wa watu mahabusu bila dhamana yoyote, kumaanisha kwamba sheria haifuati mkondo wake. Si tunachowasisitiza, nchi itakuwa mahali salama mkituona tumeingia. Wanasheria wale waliosomea sheria na wanaofuata haki, wanaofuata kiapo chao cha sheria walivyokuwa wanakula kiapo, watafuata sheria mahakamani na watasoma sheria kama inavyotakiwa. Biashara ya kudhulumu watu.